Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala layla libasa wan nahara ma'asha. Alhamdulillahi alladhi qala falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa faanbatna fiha habba. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni ambao mnafuatilia darsa zangu hizi na elimu hizi za tibi, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah. Leo nitakuletea kitu kikubwa kabisa ambacho Allah tabaraka wa taala ameeleza katika kitabu cha Qur'ani, anasema falyanzur al-insan ila ta'amihi, atazame afanye tafiti mwanadamu chakula chake anachokila, namna gani kilivyo, namna gani kinavyopatikana maadinati ndani yake, namna gani kinavyopatikana zile enzimati ndani yake, namna gani kinazopatikana zile burutinat, protein ndani yake, lakini na aliafu nyingine nyingi sana zilizopo ndani yake. Inshallah kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, leo nakuletea kitu kimoja kinachoitwa Sawadul-manatwiq. Sawad al-manatiq. Hii ni kitu gani? Inshallah naomba unisikilize, hasa wewe mwanadada na hata wewe kaka, wewe mama, wewe baba, nisikilize vizuri, nikupe hiki kitu kizuri ambacho ni zawadi yangu kwa siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Inshallah kikufae kwa maisha yako ya sasa na hata baada ya mwezi wa Ramadhani ukae katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini kabla sijaanza nikwambie kitu kimoja ya kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe. Chini ya video hii unayoitazama, yabonyeze hayo maandishi mekundu mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Kufanya hivyo kwa kubonyeza hapo kwenye simu yako, maana yake wewe utakuwa umejiunga na sisi katika familia yetu hii ya channel yetu hii pendwa nzuri kabisa ambayo inakuletea mambo mazuri yake Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema jitibieni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nimekuja na zawadi yako hii, inaitwa Sawadul-manatwiq. Hii ni lotion pia ambayo inatokana na mimea kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lotion nzuri ambayo inatokana na mimea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ambayo unaweza kuitumia pia na ikaweza kukufaa kwa uwezo wake ansa wa jalla. Ni laini kabisa ambayo haiwezi kukuletea shida ya aina yoyote. Inaitwa Sawadul-manatwiq. Kwa nini nakuletea kitu hiki? Nisikilize vizuri mama yangu, dada yangu, uweze kuifahamu vizuri hii Sawadul-manatwiq. Tunasema Sawadul-manatwiq alhisasiyya, yani weusi unaopatikana katika viungo vya wanadamu, na viungo vyenyewe asilimia kubwa ni sehemu za al-ihsas, sehemu za hisia kwa mwanamume, sehemu za hisia kwa mwanamke. Tunasema tuani kathiri minan nisai min mushkilati iswidadi manatiqi alhisasiyya wa taghayyur launiha. Tunasema mara nyingi sana tatizo hili la weusi, kupata weusi katika sehemu za hisia hasa kwa wanawake limekuwa ni tatizo kubwa sana, na hadi limewapelekea akina mama wengi sana na hata baadhi ya kina baba kubadilisha rangi za ngozi zao, kubadilika rangi za ngozi zao. Mathalan katika magoti, sehemu za mapaja hizi, makutano ya mapaja, sehemu zingine hizi za makwapa hizi za ndani ya makwapa ya mtu nakuta sehemu kwapa ni jeusi kweli kweli.
Limefinyangika, utasema lilikuwa linaliwa na bakteria. Mtu mwingine utamkuta sehemu kama hizi hapa za makongosho haya, yani hizi makongosho hizi za vidole hizi unakuta zimekuwa na weusi kweli kweli. Sasa unaweza kusema kwamba huyu mtu anajichubua, lakini kumbe hana tatizo la kujichubua, bali ni hali tu imemtokea ambayo pengine kuna sababu zinazopelekea katika hali ya namna hiyo. Na hapa nitakuelezea moja ya sababu zinazopelekea hali za namna hiyo, ili tuweze kutumia hii lotion yetu inaitwa Sawadul-manatwiq ambayo inatokana na mimea. Kwa uweza wake Subhanahu wa Subhana itakusaidia sana kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema watadaaddadu asbaba allati yuaddi ila taghayyur al-lawn al-bashar fi hadha al-manatiq an al-mar'a, kwamba zipo sababu nyingi sana zinazopelekea, kwa sababu mwanachuoni huyu amebezi sana kwa wanawake, ndio alikuwa akiwaelezea. Mwanachuoni huyu anaitwa Muhsin Jandal. Anasema katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi, anaeleza kwamba tatizo hili mara nyingi linawakuta akina mama ya kubadilika rangi za ngozi zao katika manatiki hisasia inda almar'a, katika sehemu ambazo ni za hisia hasa hasa kwa akina mama. Yani mwanachuoni huyu anavyoeleza anasema sehemu za hisia za akina mama mara nyingi sana zimekuwa, baadhi yao zimekuwa na weusi uliopita kiwango, kitendo ambacho kinamkosesha raha huyu mama mwenyewe, lakini pia hata kinamkosesha raha hata ule mvuto mwenza wake pia wanapokuwa wako pamoja. Kwa hiyo kwa nini uendelee kutaabika dada yangu, baba yangu, kaka yangu? Basi Sawadul-manatwiq hii itaenda kukufanya kukurudishia katika furaha na ukafurahikia, wala hutaona tabu kukaa katika mazingira yale yanayotakiwa ukiwa na mwenzako bila kuwa unajishukushuku utaonekana niko wa namna hii, la, utakuwa upo free kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema wa min ahamiha irtida almalabis ad-dakhiliya almasnu'ati min buli sitra wal alyaf as-sinaiya. Kwa hiyo tunasema wa min ahamiha irtida'u almalabis ad-dakhiliya almasnu'ati min buli sitra wal alyafi as-sinaiya. Tunasema moja ya matatizo yanayopelekea akina mama wengi baadhi yao kuwa wanapata weusi katika sehemu za hisia zao. Mara nyingi sana hali hiyo huwatokelezea kwa sababu ya uvaaji wa mavazi ya ndani ambayo mavazi hayo ya ndani yametengenezwa kwa buli sitra, yani polista, wal alyafi sinaia, na alyafu zingine za matengenezo ya nguo ambazo huwa zinatengenezwa huko katika viwanda. Kwa hiyo moja ya alyafu zinazotumika, makemiko yanayotumika katika utengenezaji wa nguo katika maviwanda huko, moja ya makemiko hayo huwapelekea akina mama kuwatengenezea weusi katika makutano ya miguu yao, tunasema Kiswahili kifupi mapaja, ambapo yanakuwa na weusi. Kwa hiyo ni moja ya sababu inayompelekea mwanamama kuwa na hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema istikhdami Musa fi izalati sha'ri almanatiqi hisasiya. Tunasema na mara nyingine tena kitu kingine kinachopelekea mama huyu kupatwa na weusi katika sehemu zake za hisia ni matumizi ya wembe katika hali ya kutoa zile nywele za hisia. Katika utoaji wa nywele za hisia napo hii matumizi ya Musa wembe inapelekea hali ya namna hiyo. Lakini pia warutubatu almalabisi fi hadhihi almintaqa wa adami istibdaliha biistimrari. Na mara nyingine kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, anaeleza katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi, yeye anasema na mara nyingine kinachopelekea mwanamama kupatwa na weusi sehemu zake za siri, kupatwa weusi sehemu zake hizi za siri ni uvaaji wa nguo ambazo zinazokuwa bado hazijakauka, zikiwa na rutuba, zikiwa na ubichi ubichi.
La kwa kuvaa nguo za namna hiyo, lakini pia wa adami istibdaliha biistimrari, na kushindwa mwanamama huyu kuwa na mabadilisho ya vazi hilo. Yani anaweza akashinda na vazi hilo kuanzia asubuhi mpaka jioni, vazi hilo hilo moja, vazi la ndani, au akavaa vazi la ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka kesho yake akalala nalo. Sasa hali hii inampelekea dada yangu huyu au mama yangu huyu kupatwa na weusi katika sehemu za siri na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema wa min khulali almaqali sanadhkuru ba'd alwasafati at-tibiyya alfi'alati fi takhallus min aswidad almanatiq alhisasiyya. Na hivyo tutakuja kuelezea, ndio tunakuja kuelezea namna gani ya kupata takhallus, kuepukana na hali hiyo kwa kutumia hizi wasafatu tibia, huu wasifu wa kitiba, ili uweze kuepukana na hali hiyo na kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala nikakuletea hii kitu inaitwa Sawadul-manatwiq. Utaitumia, ni lotion nzuri ambayo utakuwa unaipakaa kama unavyopakaa lotion yako nyingine yoyote ile, kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako, labda kulainisha ngozi yako, kuifanya isipauke, isiharibike, ngozi yako isife. Lotion hiyo unaitumia inawezekana ikawa haina uwezo wa kurejesha rangi yako asili katika sehemu za hisia. Kwa hivyo ndio maana nikasema wapo ambao sehemu za mapaja yao kumetengeneza ule weusi, na anataka arejeshe ile rangi yake asili, na wala asiwe tena mtu wa kujibanabana anapokuwa labda na mwenzie, kwa kuweza kujihisi kwamba kwa nini akiniona itakuwa pengine atakerahika, ataniona kama mimi sijui namna gani na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuondosha hali hiyo. Lakini pia mtu mwingine kwa kutumia hii lotion inayoitwa Sawadul-manatwiq, unaweza kurudisha rangi yako asili ya kwenye kwapa, ukairudisha, kwa maana ya kwamba yupo mtu ambaye kwapa lake hili yani limetengeneza ule weusi uliopita kiwango, kana kwamba ile ngozi ya kwapa ndani kuna bakteria walioshambulia, ikapelekea ile ngozi ikawa imekuwa ni nyeusi kweli kweli, kama ngozi yake imekufa kabisa yani. Sasa katika hali ya namna hiyo, hata ukiwa kwenye mihangaiko, mashughuli ya aina mbalimbali, wengi huwa mnapendelea kuvaa zile nguo ambazo ni fupi, ambapo hata kama ukiinua hivi mkono mtu ataona kwapa lako, kwapa ambalo limetengeneza weusi ambao utamtia mwenzio kukufikiria kwamba namna gani, kwa nini inakuwa hali ya namna hiyo. Basi ukiipata Sawadul-manatwiq utaendelea kuipakaa lotion hii katika ile kwapa na kuweza kuondosha hali hiyo. Lakini kwa wale ambao pia wenye weusi katika vikongosho hivi vya mikono au magoti, hizi nyama za magoti ambazo zilizotengeneza weusi, utasema kana kwamba anafanya labda mazoezi, anapiga push up kwa wale wanamume, nikisema hivyo ananielewa, lakini kumbe si kweli, bali ni weusi ambao umekuja tu. Sasa inatakiwa unaipata hii pia, ukishaipata unasugua, unapaka vizuri tu, halafu unapakaa kwa utaratibu, wala usitumie nguvu. Hii hali inaenda kuondosha na inarudisha rangi yako ya asili katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni zawadi hii pia niseme kwamba nikutolee ofa nayo ni ndani tu ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa wale ambao watakaojitahidi kuipata ofa hii, basi wataipata kwa sadaka ndogo sana sana, yani sana. Lakini baada ya mwezi huu wa Ramadhani kuwa umekwisha, kwa mtu atakayeitaka hii Sawadul-manatwiq, basi ataipata tofauti na yule aliyeipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah natoa ofa hii, jitahidi popote pale ulipo, hata wale walioko nje ya nchi tunaweza Kuangalizia namna gani ya kuwafikishia. Na wewe ulioko nje ya sehemu mimi nilipo ofisini kwangu Dar es Salaam, basi ninaweza nikakuagizia huko ulipo na zikafika tu vizuri na ukaweza kutumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Inshallah mimi nikutakie kheri na fanaka tele na nikutakie Ramadhanu Karim, Ramadhanu Mubarak. Lakini kabla hujaondoka, hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, na itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo wewe utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wetu katika channel yetu hii pendwa kabisa ambayo inakuletea mambo mazuri. Inshallah ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani ni kuaga kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.